Bwana.
Mume wangu.
Wewe. Wewe. Tia makofi.
Unaenda wapi? Mume wangu.
Nini?
Kwani umebadilika hivi?
Nimebadilika, nimekuwa mnyama.
Unaenda wapi saa hizi asubuhi? Nimekuandalia chai, hutaki kunywa chai.
Sikiza. Kula sio lazima. Kama kula kila siku mimi nakula. Kama kula lazima sule. Au umeweka nini kwenye chakula chako mpaka nataka mimi nile?
Mama.
Chakula kuandalia hutaki kula. Pumbavu wewe. Tena usije ukarudia. Usije ukarudia, usitaki kunipanda kichwani. Wewe mwanamke tu nimekujua nimekuweka hapa. Utabakia kuwa mwanamke. Utaki kuniuliza ninakokwenda, utaki kuuliza ninapotoka. Kazi yako kufua na kupika, basi. Sihitaji chakula chako. Umelisikia? Nyoko, kupiga makofi. Pumbavu. Kula, kula, kula. Wewe una mali kula.
Mtu mpaka dakika hii hatumjui alipo na wala hatujamuona na hatujui tutampatia wapi. Sasa labda ningependa nikuulize kitu kimoja dada. Sawa? Kwani wewe na shemeji mna tofauti gani? Au kuna kitu gani ambacho katikati ambacho kimemfanya shemeji mpaka bali shemeji abadilike aondoke tangia jana mpaka sasa hivi tusimuone shemeji?
Yaani siku hizi
Au wewe mtoto mdogo tumemtafuta mtokea asubuhi?
hasa kaka, kweli wewe unafikiria mimi kuna kitu naweza nikamnyima ndani?
Au kuna ukawa umefika katikati hapo labda kaona.
Kaukawa nini?
Labda itakuwa mmefanya utofauti katikati.
Kaukawa
Mimi naona nyinyi sinawajua.
hivyo kweli unajielewa kakangu?
Ah, mimi nakwambia.
Wewe mwenyewe unanifahamu mimi dadako, kutwa mzima nipo kanisani. Namjua Mungu, nampenda mume wangu. Hivi kweli mimi naweza nikamfanyia mambo kama haya?
Ah, siwezi kujua. Ningependa nikushauri kitu kimoja dada yangu. Sawa eh? Hichi kitu cha msingi sana. Kwa sababu tumemtafuta tumemkosa. Sawa. Na hatujui alipo. Sawa. Nachokwambia mimi kwamba sasa hivi tukapumzike nyumbani. Mimi jioni nitapita maskani kote kule. Nitapita kule Wasaliti Mobu, nitapita Heroes of Life. Sawa, nitapita pale maana nilio Change Dollar. Sawa. Maskani yote naokaa pale yote maskani. Sawa. Mimi nitaenda kutoa taarifa na kwenye vibanda vyake vya kahawa mimi nitawaambia. Sawa, hata wakobozi mimi nitapita kwa washikaji kule nitawaambia fresh tu.
Hapa nilipofika tena turudi nyumbani kweli kakaangu?
Turudi dada yangu. Kiukweli turudi.
Twende wote huku tumtafute.
Hakuna, sio kweli. Yule ni mtu mzima na akili zake timamu.
Vipi? Eh? Dada, hivi ninavyoongea mume wangu toka jana hajarudi. Hajarudi? Mmegombana? Au uko serious na hivi? Ndio polisi ndio Sasa kutakuwa kuna tatizo gani? Je, umejaribu kumpigia simu? Simu yangu hivi ninavyoongea dada, toka jana nikipiga hapati. Yaani hapokei kabisa hata simu yangu. Au utakuwa kuna matatizo. Maana siku hizi unajua dunia imeharibika afu mambo yako mengi sana. Ndio kweli nimechoka. Sasa nikwambie. Cha msingi wewe nenda nyumbani. Mimi ngoja nijiandae nikupitie hapo tuende polisi. Polisi? Eh. Sasa wewe mtu Sio mnyama eti.
Haya basi, ngoja basi mimi nitangulie.
Sawa, wewe nenda kaeka vitu vizuri.
Sasa hivi
Ah, nikwambia sawa.
za masiku. Haya, vipi lakini za hapa?
Mambo yanaenda vizuri kama hivi hapa.
Kweli eh? Sawa, maana tangu siku ile sijatokea tena mpaka leo.
Na naona mambo yako sio mabaya. Nakuona sasa unasema bwana naona.
Mambo yanaenda vizuri au hayaendi vizuri? Kwa sababu yule mtu anaingia anatoka, anaingia anatoka. Upande fulani anaonyesha kunipenda, upande mwingine haonyeshi kunipenda. Alafu yule mtu ana mkewe, mimi nataka kabisa achane na mkewe sababu anampenda sana mke wake.
Labda nikwambie dada yangu. Tayari dawa yangu ishaanza kufanya kazi. Sema utakujua tu kwamba dada yangu dawa yangu ishaanza kufanya kazi. Labda tu wewe katika ile masharti ulikosea, lakini sio makubwa sana, ulikosea kidogo, mimi nilikuona. Lakini nitakupa tena kwa dawa kwa mara nyingine tena. Kwa mara nyingine tena. Hii dawa ni ya mwisho.
Wewe utanisaidia sana.
Hii ni funga kazi. Hiyo sasa, unachotaka kufanya kwenye hiyo dawa ni kwamba asubuhi ngai anaamka kama ile ile unamtia kwenye maji yake kuoga, huku unaongea maneno yako tena.
Tena.
Alafu ukishamaliza hapo, kabla hajatoka kwenda mlangoni, kabla hajatoka mlangoni, unanyunyiza dawa pale kwenye mlango pale. Hapa hakikisha anapita yeye tu ndio wa kwanza kupita hiyo kwenye mlango, sawa? Yaani hakikisha yeye ndio wa kwanza kupita kwenye huo mlango, sawa?
Sasa mimi nitamuonaje? Sasa nitawezaje kunyunyuzia pale mlangoni gari mimi yule mtu sikai naye kama nilivyokuambia pale awali mwanzo.
Unapotaka kitu lazima uende na utaratibu wako kwamba sasa muda huu kwamba muda huu anatoka sasa. Muda huu ukimwagilia kwenye mlango wa kwanza akiwa yeye, swala lako limefanikiwa.
Basi sawa.
Haya tumeyamaliza sasa. Hapo tena useme jingine.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Haya, asante kwa msaada wako.
Na kama unavyojua dada, toka mume wangu aondoke mpaka leo hajarudi, na hivyo nyumbani sina chochote ndani, niko peke yangu. Nimeona bora nirudi nyumbani. Ina maana hajaisha tu mpaka leo. Mpaka leo. Sikiza nikwambie. Sina jinsi, wewe ni mdogo, wewe ndugu yangu, siwezi kukubali uteseka kati wewe ni yangu. Sawa? Na yule anachokitafuta Mwalimu Dunia yupo hapi wala hazeeki. Dunia itamfundisha. Chukua begi, ingiza ndani. Tumepata tutakula, tumekosa tutalala. Sawa? Sina jinsi. Ingiza begi ndani.
Nitoe viatu maana ni sorry baby.
Ngoja.
Okay.
Hii ni kazi yangu.
Asante. Naambia. Nimefurahi.
Basi.
Nakupenda. Nikisema nakupenda namaanisha. Unajisikiaje shule?
Leo nimeenjoy.
Kweli. Basi na imani kesho tutaenda sehemu nzuri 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 na zaidi tena.
Unajua kuna kauli inasemaje? Ukikaa porini huwezi kuviona vya barabarani. Naamini sasa nimetoka barabarani, sasa naviona vile vya ndani. Unajua kutoka barabarani unaviona vya ndani. Ya ukikaa porini utaona nyoka, simba, mara tembo, chatu.
Kweli eh? Yaani baby nakupenda.
Hapo pia naamini kuna watu wanakula ni mradi waishi.
Na kuna watu wanakula mradi wajaze tumbo, lakini kuna watu wanakula yani wanasanifu, yani kama leo tumesanifu chakula.
Ah?
Yeah, leo tumesanifu mlo.
Umeona eh?
I say.
Yaani utakula vizuri zaidi na zaidi na zaidi.
Mbona sasa hivi umebadilika?
Hata mimi nakula pendeza.
Ndio nakuja.
Niahidi utarudi kule tena.
Wapi?
Kwa yule mwanamke wako.
Ah, nakupenda sana. Unajua yule mwanamke alikuwa ananizeesha.
Kweli baby. Mimi nakupenda pia.
Alikuwa ananizeesha, nilikuwa kama kibabu kichotoka miaka 70 sijui 80.
Umeona eh? Yaani kesho au kesho kutwa kupata muda baby, nataka utafute frame nzuri, sehemu nzuri sana ambayo unahisi utafanya biashara nzuri sana. Ile biashara ya mkaa nataka uachane nayo. Nataka ufungue duka la nguo, jeans, raba, yani uwe low class.
Kweli baby? Kama boy kila mnyama is me baby. Asante.
Yeah.
Say.
Nakupenda.
Aso mimi nakupenda bwana.
Sitaki kurudi tena kule.
Wapi?
Kwa yule mwanamke wako yule.
Yule kule ilikuwa porini mama.
Ah, mzee. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Ni marahaba.
Salama.
Salama.
Salama kabisa.
Nini wasaidia nini?
Ah, mzee, Balke yupo?
Nani?
Balke yupo.
Akiwepo au hayupo? Kwa misingi ipi? Na nakuswalika, uliona wapi fisi na nyama? Fisi na bucha vina uhusiano kwani?
Mzee, Balke ni rafiki yetu tu wa kawaida.
Aha! Ni rafiki yenu eh? Kabila sema Baraka ni rafiki yetu. Eh?
Hatuna nia mbaya na mwanao.
Mimi nitajuaje kama ni nia njema au nzuri? Eh? Watu wenyewe nawaona kabisa masharubaro hapa. Eh? Mimi nitajuaje mna nia mbaya au mna nia nzuri? Unaona sasa? Njoo hapa. Hapa. Cha mwanamke, cha mwanaume.
Hichi ni cha kiume.
Eh?
Cha kiume.
Sasa ni cha kiume hiki.
Hichi cha kiume. Cha kiume mzee hichi. Baba, sisi lakini mzee hatujaja kwa nia mbaya.
Okay, nani mzee?
Kama tungekuwa tuna nia mbaya tusingeweza kufika hapa.
Kwa kifupi na kirefu hayupo.
Mzee. Sasa kama Balke haipo basi haina shaka hii basi utaweza
Unasema nyinyi uko sababu vijana wa siku hizi.
utatumia itakulinda.
Eh?
Twende.
Sasa nani sasa tufanye hivi. Nani? Yaani hebu njoo hapa. Njoo hapa kwanza. Maisha ya siku hizi mtu unaenda kwa heshima na taashima. Unaona? Kama mna shida na baki, wewe wote mnaonekana masarobaro. Unatafuta hata mzee wa heshima kidogo, angalau hata nikiona ramani yake najua watu wana shida za maana. Kuja sio nakuja kienyeji kienyeji.
Basi mzee, yote na hayo tutajipanga vizuri siku nyingine tutakuja.
Sasa ngoja kwanza basi niangalie.
Kuna kumpigia simu sasa.
Ai mani, sio kusema mzee kama umpigie simu lakini naona hana nia mbaya mbona.
Kwa ndo umeamua kumsurprise.
Kapokea hapa hela vizuri anachekelea.
Akitoka na panga huko.
Hawezi kufanya vitu kama hivyo bwana. Mzee mwenyewe si umemuona hapa alivyo. Yupo mzee?
Sasa sikiliza. Siwezi kuongopa tena. Bahati mbaya hatukufanya mawasiliano na mama. Kumbe amempa majukumu kidogo kumtuma.
Lakini sio muda mrefu anakuwa amerudi tena.
Sawa.
Unaona?
Haya basi asante.
Asante sana bana.
Ngoja tukuache.
Asante.
Haya.
Kwa ndio hivyo maisha ni kuishi kwa mpangilio. Sio unafyatuka tu bila mpangilio tu. Nakuja kitu unaeleweka. Mwana.
Tutajipanga vizuri.
Mujitahidi sana.
Shemeji. Vipi mbona nipita kama unijui?
Shemeji yako mimi.
Ha? Wewe shemeji?
Shemeji yako kwa.
Yesu wangu. Ina maana wewe mimi unijui?
Wewe unachizika?
Yesu mwangalie.
Ah, wewe chizi. Sifungane riziki barabarani. Sababu hivi ninavyopita watoto wazuri jua wananiangalia afu unaona shemeji, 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 unakuwa unanifunga upepo.
Wewe tutakukamata tukupeleke nani kanisani ukaombewe haya mapepo yako yatoke.
Mimi nina pepo. Mwenye mapepo wewe unanishobokea barabarani, sema kama unanitaka sema. Au kama umeachwa nikutafutie mwanaume, mimi na kakaangu hajaoa.
Yaani mdogo wangu anateseka kwa ajili yako.
Mdogo wako gani?
Anakutafuta. Wewe kumbe unalala tu mitaani.
Kwa hiyo wewe katika familia yenu mimi na mtu ambaye nimeoa.
Sawa kama unijui leo.
Hebu potea bwana.
Kweli haya mapepo safari hii yanawashika watu. Yaani leo kunipata mimi yule.
Karibuni.
Karibu.
Karibuni.
Asante.
Mama, kaa karibu na mama.
Karibuni sana.
Asante. Habari zako mama?
Ah, salama tu vipi hali?
Safi. Shio.
Baba umenitia pressure wewe.
Hapana mama, kawaida. Unaendeleaje mpaka sasa hivi hali yako?
Mimi si jambo tu.
Endelea vizuri eh? Ya mama, huyu aitwa Emi, ni mchumba wangu au mke wangu mtarajiwa kwa sasa.
Huyu. Huyu.
Emi, huyu ndo mamangu mzazi.
Ah, mama.
Huyu ndo mamako mzaa Chema.
Ah.
Ndo mama mzaa Chema. Karibu sana.
Mama, nimesikia unaumwa. Jambo la kumshukuru Mungu mpaka hapo ulipofikia. Maana nilisikia uko hoi.
Ba Mungu tu. Mama, kama nilivyokuambia,
Mimi nimemwambia nani?
huyu ndo Emi mchumba wangu, na muda wote linaweza likafanyika swala la ndoa. Kwa hiyo nimeona si vizuri kufanya maamuzi mimi mwenyewe kwa pikango pikango wakati mamangu. Umeona bwana?
Ndio.
Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani. Una amani?
Niko nyumbani.
Haya, mimi nitakuwa na Karume na Nyerere kama una amani. Basi mama, acha twende tukaangalie mambo mengine.
Mama, hata sisi nasi naona mtu anazidi kututupa, tunaomba twende. Lakini mama, nikuachie 200 300 au ukanunua matunda. Mama, na hizi zitakutosha.
Hizi zote zangu.
Zako hizo mama. Usijali, usijali.
Siku nyingi sijashika hela.
Ah, usijali mamangu.
Nakumbuka nilishikaga zamani hela kama hizi zamani.
Ah, utashika na kushika.
Mama bwana.
Nakuhakikishia. Utashika tena na tena.
Haya, asante mwanangu.
Ay, mama, nikija nikuletea nini mama?
Yaani mwanangu chochote kizadi haichaguliwi.
Kweli mama? Aya, basi nitakuangalizia.
Haya mwanangu, ngoja.
Mama, zawadi yako mama. Kuna zawadi zako utafungua mwenyewe, utaangalia unachokitaka, utapekua pekua, utafumua fumua. Wewe tu unavyojua wewe mwenyewe.
Ah, tuondoke.
Umo. Mami nakuja kwanza na deka mamangu kwa jirani nimeona na deka kwanza. Nataka ninyonye kidogo nakuja baby.
Lakini mwanangu, wewe una mke.
Tena mama.
Haya imekuwaje tena kushika mwanamke huyu? Mwanamke huyu anaonekana mwenye ngume huyu. Kapaka nakwambia kapaka minani mina mdomo huyu mama kapaka lipstick begani huyu mama ya rangi. Mwanamke anaonekana si mzungu yule. Mwanangu usije ukafundishwa kubeba unga. Mwanamke anaonekana mzungu yule kabisa yule, alikuwa anaongea Kiswahili hapa.
Kuna kauli inasema hivi. Uwe tayari kufia vitani uokoe jeshi lako.
Kwa hiyo ona Vitani.
Mimi niko tayari mama kufia vitani niokoe familia yangu, wewe mimi mamangu umenilea tangia nilipotoka kadogo dogo mpaka hapa nilipofika mama. Bado nataka ule matunda ndo hayo.
Mimi hela hiyo pesa.
Hivi wewe kula vipi popote mihela kama hiyo mpango mzima. Wewe vipi mama? Tena mimi nakuaminia. Siku ya harusi ufike. Unajua mimi nazingatia sana, kuna kauli nasemaje? Mjini akili, miguvu kijijini. Hapa akili mama. Unafikiri mwanamke wa leo mama naye atakubali kutoa mihela yake laki 1 2 3 4 laki akupe hivi hivi tu? Na ile mihela hospitali kutibia atatoa yeye. Yule mwanamke pale nyumbani anakaa kaa tu anatia hasara tu anifunga funga. Anifunga funga kunya tu.
Mambo haya mimi nitajua mambo haya mimi nataka nijue wewe unatafuta hela. Mimi nikiumwa unanisaidia. Mambo mengine nataka nijue mimi. Mwanangu wewe utapata dhambi.
Bana achana naye. Tena mimi naenda nakwambia siku ya harusi mama utakuja, najua wewe ndo mamangu. Mzala mzala lile, mtungu mtungu lile, nyumbani unyamba lile. Ukija pale nahangaika oh mwanangu na kwa ajili yako nahangaika mwanangu nahangaika kwa ajili yako. Hangaika mwana mama nakuaminia mama. Nakukubali mimi.
Abi. Bwana haya huko. Yaani kuhangaika kote mwanamke alipokuwa anahangaika.